Nijibu, wewe si mchumi. Sio mchumi. Basi hizo kodi tukizikusanya tunanunua dawa, tunapeleka maji kwa Watanzania, tunapeleka barabara. Kwa hiyo sio swala la kusema tu unaondoa kodi. Ukisema unaondoa, kuna huduma tutazikosa hapa. Umeshanielewa John? Kwa hiyo hakuna nia mbaya ya kuleta mzigo kwenye mafuta. Lakini ni swala sasa wachumi wetu, wataalamu wetu wanaangalia tufanye kipi, tutoe wapi, tuweke wapi ili angalau tusikose. Kwa sababu leo unaweza ukaleta furaha kwenye bei ya mafuta lakini ukasababisha Watanzania wakosa dawa. Watakufa, si ndio? Karibu. Ndio.
Kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria imeshindwa kuendelea na kupokea maoni ya wadau kuhusu maboresho ya sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa rasilimali asilia, ikitaka kwamba serikali ikajadili kuhusu baadhi ya hoja. Nasema hivi, kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria imeshindwa kuendelea kupokea maoni ya wadau kuhusu maboresho ya sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa rasilimali asilia, ikitaka serikali ikajibu baadhi ya hoja. Je, serikali ilipeleka mswada huu ikiwa bado haijajipanga vizuri kutoa? Ndio.
Hilo jambo si la siku tatu hizi zilizopita.
Ndio.
Mawasiliano bunge ni muhimili mwingine, tunaendelea kufanya mawasiliano.
Okay.
Kwa serikali itaenda kujibu. Inawezekana jibu lilikosekana siku ile lakini litapatikana siku nyingine. Vikao vya bunge vinaendelea, tunatarajia vikao vya bunge vianze tarehe 29. Kwa serikali itapeleka majibu. Kamati ya bunge inapokataa haina maana kwamba mambo yamekwama. Inawezekana wataalamu walipokwenda kwenye kamati ya bunge siku hiyo hawakuwa na majibu, lakini majibu yatapatikana, tutapeleka. Ndio.
Kutoka Kipepeo Digital TV.
Ndio.
Umezungumzia kwamba serikali inapokea maoni ya wananchi, bado mikataba rasmi haijaanza. Lakini ambacho mimi nataka niulize, bado sijaona kana kwamba labda imetoka taarifa rasmi, labda leo serikali itapokea labda maoni ya bodaboda, labda leo serikali itapokea labda maoni ya wananchi. Zaidi mimi ninachokiona ni watu wachache tu kwenye mitandao naona wanarusha, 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 lakini kama kufanya kongamano labda serikali inapokea maoni ya wananchi kuhusu mkataba wa bandari, bado sijaona mimi kama mwandishi. Kwa hilo unasema au nyinyi? Asante.
Kama mtakumbuka, wakati huu mkataba ulivyopelekwa bungeni, bunge lilitangaza kupokea maoni ya wananchi. Kwa lilipokuwa limetangaza kupokea maoni ya wananchi, maoni mengi yalipelekwa. Lakini baada ya pale bunge, serikali ikasema tutaendelea kupokea maoni kupitia kwenye majukwaa mbalimbali. Kwa hiyo mtu yeyote ukiwa na maoni ukileta serikalini yatazingatiwa. Unapeleka wizarani pale, ukipeleka kwenye ofisi kwa wale walioko mikoani, ukipeleka kwenye ofisi za wakuu wa mikoa yanazingatiwa. Kama ambavyo yalipokelewa kule bungeni kwenye kamati kwa mujibu wa kanuni za bunge, hali kadhalika na huku tunapokea. Kwa hiyo iwe watu wanazungumza kwenye mkutano wa siasa, wanazungumza wapi, tunapokea maoni na haya yote serikali ni sikivu. Tuna serikali sikivu, yanakuja kuzingatiwa wakati wa kufunga mikataba ile ya utekelezaji wa miradi. Sawa? Ndio, kuna swali jingine? Wao mnaniruhusu sasa nianze kupokea na simu za wananchi. Basi niwaambie wananchi sasa tunaanza kupokea simu zenu na namba yetu ya simu ni 0733 11 11 11. Mwananchi yote ambaye una swali lolote ukiuliza hapa moja kwa moja tutakusikiliza na utapatiwa majibu. Na wakati huo waandishi wa habari, kama kuna mwingine na swali jingine, niko tayari kulipokea. Msiniambie kwamba maswali yalikuwa nayo John tu peke yake na Belieza. Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama, naongea na nani?
Mimi naitwa Rashid Rashidi.
Rashid, karibu.
Mimi nauliza na swali langu nataka serikali.
Ndio.
Kutoka wastaafu wa Wizara ya Mambo ya Ndani tangazo kutoka mwaka 2021 mpaka leo kulipwa hela za safari, hela za likizo, tunalipwa lini na serikali hela hizo?
Kitu gani sijakupata vizuri?
Nasema hivi, sisi wastaafu wa serikali waliostaafu toka 21 na kuendelea, ambao tunaidai serikali pesa zetu za safari, hela za likizo, hajalipwa mpaka leo. Je, serikali itatulipa lini?
Wewe uko wapi?
Uko Arusha.
Uko Arusha. Naomba uende ofisi ya PSSF hapo mkoani, watakupa utaratibu.
Ni hela za safari na likizo.
Hela za safari na likizo.
Eh.
Wewe ulikuwa unafanya kazi wapi?
Polisi.
Polisi.
Ndio.
Haya basi nachukua namba yako hapa.
Ndio.
Nachukua namba yako ili nije ili tufuatilie tutafuatilia jambo lako huko polisi.
Sawa.
Haya, asante sana. Haya, huyu ana madai yake ya polisi. Bahati mbaya usikivu sio mzuri sana. Ana madai yake polisi, anasema kwa nini wasilipwe likizo na nini wakati akiwa mtumishi. Ni haki yake na utaratibu wa mafao. Bahati nzuri watumishi wa serikali wote utaratibu wa mafao kupitia PSSF uko vizuri na mafao yanalipwa vizuri. Ikifika tu tarehe 25 wastaafu wote wanapewa fedha zao zile za pension za kila mwezi. Kwa hiyo tumeliimarisha sana eneo hilo na wastaafu wote hawapati shida. Kama kuna mtu ana tatizo basi inakuwa ni mmoja mmoja ambaye anahitaji kusaidiwa, na ndio jibu hili nililompa huyu kwamba kama kuna mtu anapata tatizo la namna hiyo basi kuna maafisa wa PSSSF waliopo kila mkoa, nenda kawaone na tatizo lako litatatuliwa mara moja. Halo? Halo?
Halo.
Ndio, habari yako? Salama. Naongea na nani kutoka wapi?
Ongea na Charles Sylvester kutoka Kibango.
Kutoka Kibango. Ndio, karibu. Karibu.
Ndio, mimi nilikuwa na maoni yangu
Ndio.
kwenye mjadala
Ndio.
msemaji wa serikali.
Ndio.
Msemaji amesema kwamba kwa sasa hivi serikali inapokea maombi kutoka kwa wadau mbalimbali, na vile vile, lakini tukiangalia kwenye majukwaa mbalimbali ambapo viongozi waandamizi wa serikali wamekuwa wakitoa majibu, hawatoi majibu ambayo yanaridhisha wananchi, ambayo inapelekea kabisa moja kwa moja kuzusha mijadala mbalimbali. Kwa mfano, watu wakiuliza kuhusu ukomo wa mkataba au hiyo IGA, serikali inakimbilia tu kusema kwamba hawa ni wachochezi. Kwa nini isije na majibu ya hoja moja moja kama watu wanavyouliza, ili kutokuruhusu hii mijadala ambayo inaendelea? Mimi naamini kabisa kama zile hoja zingetolewa siku za kwanza zile hadi sasa hivi kusingekuwepo na mwananchi ambaye anaendelea. Kwa hiyo serikali kwa nini isikae siku moja kama hivi alivyokaa nani msemaji wa serikali hapa akajibu hoja zile zilizokuwa raised, kwa mfano ya ukomo, ndivyo eh? Kwa mfano sijui hizi za kuhusu, akawa anazijibu moja kwamba hoja iliyokuwa raised ni hii, jibu lake ni hili, badala sasa hivi tunaona viongozi waandamizi wanaenda wanaanza kuambia wale watu kwamba ni wachochezi, lakini leo tena anatuambia kwamba wanapokea maoni, lakini majibu yake ndio hiyo, tunakuja tunaona watu wanaambia kwamba ni wachochezi. Kwa nini msijibu tu hoja ili kuzima haya? Kwa sababu najua mkijibu hoja moja baada ya nyingine hakuna mtu atakaye kuja kuuliza tena, mtakuwa mmezima nani mijadala ile pale. Asante, mimi yangu ilikuwa ni hayo.
Sasa unasikia ndugu yangu? Halo?
Ndio.
Nataka nikujibu wewe ili na wengine wasikie hapa hapa.
Ndio.
Cha kwanza kuhusu ukomo wa mkataba. Hiyo IGA kwamba haina ukomo wake. Ni hivi, IGA ni makubaliano ya serikali na serikali. Ukomo wa mkataba utakuja kwenye ile miradi.
Ndio.
Yaani kwa mfano sasa tunasema tunakwenda kufunga mfumo wa kufuatilia mizigo bandarini. Huo mkataba wa kufunga huo mfumo sasa ule ndio tutawekea ukomo kwamba sasa huu utakuwa na miaka 10. Na kama ule kwa mfano ukiwa na miaka 10 au ukiwa na miaka 20 au miaka 25, basi hata hiyo IGA na yenyewe umri wake utakuwa ni miaka 25.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yaani mimi na wewe tukikubaliana kwamba tutashirikiana kulima shamba, sawa?
Ndio.
Hatuwezi tukasema hivi tutashirikiana kulima shamba kwa mwezi mmoja au kwa miaka 10. Isipokuwa tutakapokwenda kulima lile shamba lenyewe tunasema tunataka kulima mahindi. Kwa hiyo tutakubaliana mahindi yetu haya tutayavuna baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba tutashirikiana kulima shamba la mahindi kwa mwaka mmoja. Kwa sasa hiyo ya kulima shamba la mahindi bado. Kwa hata huku bandarini tulichokubaliana ni serikali yetu ya Tanzania na Dubai tutashirikiana, lakini tutakuja sasa kwenye miradi ile tutakayokwenda kuitekeleza kule bandarini. Hiyo ndio tutaiwekea umri. Tukiiwekea umri, huo umri sasa ndio utakuwa umri wa makubaliano ya serikali ya Tanzania na Dubai. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa vizuri. Sasa la pili
Nimekuelewa vizuri, ambapo mimi Naongelea ni kuhusu hoja zinazohusiana na iga huko kwenye mikataba, kwa sababu haipo hiyo, tuachane nayo. Hoja zinazoulizwa kuhusu iga tu ndio hizo ndo zijibiwe.
Sasa kuhusu
Hizo za mikataba hiyo bado hatujaanza. Kwenye iga imesema kwa mfano ndivyo huu mkataba, labda kwa mfano kuna kile kipengele kinalalamikiwa kwamba labda ukitaka hata kwenye mikataba kwenye miradi ile itakapoanza, nafikiri kama nilivyokielewa kwamba serikali waulize wale Dubai au DPW kama kuna uwezekano wa wao kuwaruhusu watu wengine wafanyaje wawekeze kwenye hiyo miradi. Sasa hicho kipengele kwa mfano hicho kipo kwenye iga, jibuni hivyo vile vitu vya kwenye iga sasa hivi. Yale mambo ya mikataba yale na yenyewe mtatuletea, tutakuja tuhoji nao mtatujibu, lakini sasa hivi hivi vya kwenye iga tu, yaani iga ilivyoandikwa ndo anachohoji hapa. Iga imesema hivi. Sasa nafikiri ndio
Sasa unasikia hata hiyo yenyewe inapotoshwa.
ndo mngejibu sasa kwamba hapa imepotoshwa, inamaanisha
Ndo maana nakwambia hiyo imepotoshwa, na umesema kwamba tuwe tunakuja tumeshakuja mara nyingi na tunaendelea kuja, na ndio maana niko hapa. Hilo limepotoshwa. Mkataba huu wala hauzuii Tanzania kufanya mkataba na mtu mwingine. Mkataba huu haujampa mtu haki za kufanya kila kitu bandarini. Mkataba huu sio wa milele, wala kupitia mkataba huu hakuna bandari inayouzwa. Hao jamaa tunakuja kuwapangisha. Si unakumbuka kwamba tulikuwa na TICS hapa?
ni kweli, ni kweli,
TICS si wameondoka?
ndio, ni kweli,
Kwa hiyo na hao tutakao kuingia nao mikataba tutakubaliana muda, ukifika muda wao wataondoka.
ndio.
Na tutakubaliana nao kwenye maeneo fulani, tukiona wamefanya vizuri, tunataka kuongeza tutaongeza, hatuwahitaji wataondoka.
Okay, sawa. Okay, mimi nashukuru nimeelewa. Nafikiri na wenzangu ambao wanasikiliza watakuwa wanaelewa.
Umeelewa vizuri?
Tunashukuru kwa uwepo wako hapo na kwa kujibu maswali na pia kutoa ufafanuzi. Asante sana.
Na mimi naomba sana mjitahidi sana kusikiliza serikali inachosema, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mwingi ambao kwa kweli nakubaliana na wewe unawayumbisha wananchi.
Ndio.
Nakushukuru sana. Haya jamani, mniwe radhi, niliona nijibizane naye hapo kwa sababu najua kupitia yeye na watu wengine wataelewa nini tunamaanisha. Kama kuna swali jingine kutoka kwa waandishi wa habari, naona na muda umekwenda, pengine tumalize mkutano wetu. Tumekamilisha. Basi mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Ngoja nipokee simu ya mwisho. Halo? Halo? Punguza sauti ya TV yako alafu uulize swali. Haya, huyu kaamua sio kupunguza, azime kabisa. Basi mimi niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuwa nanyi siku ya leo. Nimefurahi tumekutana. Tutawasiliana tena wakati mwingine lini tukutane ili tuweze kuzungumza na mengine mengi zaidi. Asanteni sana na niwatakie alasiri njema.